Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.
Aya, Mimi Mars yuko na ngoma mpya bana, au sio? Tusimalize story kwa kupanda mlima Kilimanjaro.
Alafu kamaiki yako wanaongea tu wenyewe.
Eh.
Mimi Mars, acha noma.
Ni very interesting topic. Kwa
Eh, alafu
Sasa leo Mimi Mars mbele ya ma gentlemen hapa bana, ndo utakuwa ubless hiyo ngoma yako.
hiyo yeah. Yes. Mhm. Bwana bwana.
Unajisikiaje kwanza? Watamsha ngoma mbele ya FA na Michael Carter hapa.
Imagine. Imagine.
Hawa ni mainjinia mambo ya music.
Wako vizuri. Na nyie pia. Kwa hiyo kidogo mambo ni mengi.
Si tupo.
Sawa, nashukuru.
Umependeza, beautiful.
Thank you.
yeah, ongera kwanza kwa movie ambayo umeifanya.
Oh, yes.
Nilikuwa nakuona Nairobi, ile movie inahusu nini na walikiona kipi kwako mpaka wakaamua kuweka wewe one of the characters?
Kwanza nilibidi nipitie audition. Kwa ndo nikapata, wakasema kwamba nimekaa kidogo kama huyo mtu ambao anaitwa Sofia ambao ndo wanaongelea story yake.
Mm.
Lakini movie nzima inaongelea ex wawili walioachana wakiwa kipindi cha chuo, alafu wamekuja kukutana miaka 7 baadaye kwenye interview ya kazi ambao wanajikuta wanabidi wafanye kazi kwa pamoja kama waandishi wa taarifa habari.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni vitu hivyo na stories zingine tofauti mbalimbali.
Wewe.
Mm.
Yeah.
Huu wimbo wako una uhusiano na hiyo movie?
Hapana.
Na yenyewe inaitwa X.
Ndio.
Nani tena huyo?
Wote, kila mmoja mwenye ex wake.
Ehe.
Nasikia umewataja.
Yeah. Hapana, sijataja hata mmoja.
Mm.
Sijataja majina.
Sema kama mtu na tabia yako huko ndani unasema si mimi
Mm.
Eh.
Eh. Kwa hiyo hiyo X inazungumzia nini sana?
Ex sana sana inazungumzia
Watoto wanaruhusiwa kusikiliza, maana inaitwa X, labda wanaweza kukuta chini ya miaka 18 labda.
adabu bana.
ex inaongelea kwamba mtu nenda salama. Yaani kama ni mtu anampa vidongo huyo ex wake kwa huyo mtu ambaye yuko naye mpya hajafika kiwango cha mimi hapa.
To the left, to the left.
Lakini pia kuna huyo mpya ambao mimi niko naye yuko vizuri, amezidi kiwango cha yule ex. So basically ni kumponda the ex na kumsifia the current.
Na
Hapa nataka FA yaongee hapo.
Mimi
Mm. Hana experience.
Sina, mimi nataka kusikiliza mziki, nitajadili mziki.
Sawa.
Lakini haya mambo hayo bana, akili zangu nyembamba hazijajua methali.
Shukrani.
au sisi tukipigwa sana sisi basi my ex tunaambia
Mm. Hapo eti umetumwa nini? Kuna mtu kakutuma?
ukipigwa unauliza wewe current one ana hela kuliko yule ambaye umemwacha.
Sijatumwa. Ile sasa hatujui.
Okay. Sawa.
Alright, twende tuisikilize ngoma mpya ya Mimi Mars inaitwa X, alafu maswali mengi yatakuja baada ya kusikiliza, au sio?
Yes sir.
Kwangu poa poa, niwakisiwawezi mana watanipa dhoruba, akili wataibwa, mtakacha uvungu, sharti kinda mgongo na chini kuinama, bandakizama kwa mguu, mloweshe na maji akitoka amelowana, umenishika nyuzi kweli kweli, umenifunga kiuno bila mkufu, unanipa vidonge sina soseki, unanifuta chozi unanifariji. Ex nenda salama, wasalimie vimada.
Ngoma mpya kutoka kwa Mimi Mars inaitwa X.
Kuna lines huko.
Jam, jam.
Ndio maana nilikwambia nataka nimsikie FA ya Kibonga hapa. Maana wakati ngoma naenda jamaa akawa anapiga line zake nyuma nyuma kwa sababu you know what I'm saying?
Jam.
Nini kimekuvutia kiasi hicho FA? Unajiona ndani humo?
Hizi ngoma za namna hii unajua, mimi siwezi kukosa kitu cha kusema.
Yeah.
Yani actually na vitu vingi, nikipewa ngoma ya namna hii always naandika verse mbili naweka moja, yani inakuwa zimezidi, yani line zinakuwa nyingi.
Ungependa wewe ndio ungekuwa unamwagwa au wewe ndio ungekuwa umemchukua sasa, yani wewe ndio unapewa nyama iwe mbichi?
Vyovyote unavyotaka, hii vyovyote unavyotaka, lakini nina kitu cha kusema kwa hali yoyote.
Sema mimi nataka wewe ndio ungekuwa umemwagwa hapo unajitetea sasa.
Pia. Sio neno yani. Sio neno.
Nice one.
Sasa unajua tena kumwagwa ni rahisi zaidi kwa sababu manake sinaenda kwenye line zake. Yaani ukimwagwa manake wewe si umemwagwa. Kwa hiyo unaweza aidha ukawa mkali, kwa nini wewe jikate bwana? Ama ukajifanya bwana, baby, kwani vipi bwana, kimetokea nini?
Unajibembelezesha.
Kwani mambo gani hayaishi haya nini?
Tuyamalize nini?
Kwa hiyo kwa maana hiyo remix tayari imeshapatikana.
Rahisi, rahisi.
Dada akiwa tayari atasema tu hapo.
Niko tayari jamani.
Uko tayari upande gani Mimi Mars? Awe umemwaga au ndo huyo ambaye amekutoa huko?
Naamini yeye ndo
Ujue tunaweza kufika Adamu.
Ujue unataka ni brag sasa. Ujue tunaweza tukaandika verse mbili, nabembeleza au na mimi nakubali kumwaga, alafu dada chagua unataka ipi.
Unataka hivi.
Woyo, mambo ndo kama haya.
Anyway, track kali mimi.
Track kali sana
Ngoma.
Asante sana, shukran.
sana.
Itakuwa poa sana ikiwa ni remix nyingine inazaliwa kutoka kwenye Double XL.
By the way, track ya Mr Blue na hivi ni Bees
Sio Mr Blue, ni Mavoko na Lord Eyes ile kweli.
na Lodai. Ikawa Mr Blue na Mwana FA. Ile ilishia wapi?
Ile unajua ile track bana ya Mr Blue na Mwana FA, it is long overdue. Na sio kitu ambacho kitafanyika kijuujuu. It's Mr Blue na Mwana FA, kama ipe muda.
Nahitaji kabisa.
Itakuja, lakini ikija itakuwa ya kwako yani kabisa kwamba hii bana Adamu ndo alileta maoni yake.
Yeah, for sure.
Sio na noma.
Nice one.
Alright, Mimi Mars ngoma kali sana.
Asante sana.
Nimependa. Huyu ni Mimi Mars ambaye tumemzoea. Umetoa EP juzi kati hapo.
Yeah.
Yeah, imefanyaje sokoni?
Imefanya vizuri na naona ninavyozidi kutoa video inazidi kusikika, lakini nahisi nyimbo ambayo imependelewa zaidi ni ile nilofanya na Nikki wa Pili, ndio hata ukiangalia kwenye downloads ni nyimbo ambayo imedownloadiwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, lakini EP kwa ujumla inaenda vizuri, hata pia nje inafika, kwa hiyo nashukuru.
Yeah.
Yeah.
Unatu arrange for the album. Umejiarrange lini kuirelease? That's why you give us EP.
Bado kidogo. Album ni, mi nahisi album ni jambo zito sana. Lazima uwe umejipanga na inahitaji muda.
Kweli.
So, yeah, bado kidogo. Yeah.
Mimi Mars, umekuwa chini ya Mdee Music. Vanessa Mdee najua ndo ambaye anasimamia hiyo Mdee Music. Na kuona uko karibu, yani inakuwa easy kuongea na mtu kama MX, kuongea na mtu kama Mwana FA. Ni yeye amesababisha. Je, let's say kama kusingekuwa na Vanessa Mdee, unafikiri ambacho unakipata kwenye interviews za radio, movies kama vile unapata, unajua zile nafasi, kutana na mtu kama MX vile, yeah? Kufanya remix kama na FA inakuwa rahisi hivyo. Unafikiri bila V ingewezekana hii?
Naamini inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe kama Mimi Mars ni mtu ambao najipush.
Kwa nini?
Naweza nikamtafuta mtu hata kama namuogopa, kama MX nilikuwa namuogopa kichizi yani. Lakini nikasema acha tu nijitolee kwa sababu kuna kitu nakitaka na anaweza kunisaidia. Kwa hiyo najitoa tu mwanga. Wewe mwenyewe ukitumia message naogopa kama nini.
Usiogope.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Na mimi mpaka nilijiuliza, yani unajua kuna siku nilimuuliza hivi unaogopa nini?
Yeah.
Sijui
Ushaelewa?
Lakini nafikiri character ya Mimi Mars inafanya we, sijui ni kwa nini anaogopa watu, kwa sababu mimi naona kama ni rahisi kumzoea.
basi tu yani.
Yeah.
She is so friendly. Hata wakina Max pengine ukute na wao kisirisiri kidume dume, lakini na wao wanamuogopa vile vile.
Amina bwana.
Ila mimi mwenyewe kiukweli nilikuwa nakuogopa.
Unaona?
Yaani
Ni nini
naanzaje kumapproach huyu dada? Kwa hiyo yani hivyo.
kumbe hata ku approach?
Ah, sasa unajua kibiashara pia.
Kwa
Ungeumalizia sasa ku approach kibiashara. You know what I'm saying?
Kumapproach kibiashara, unajua?
Umetaharuki, ni kweli unachowaza, lakini sio mbaya, umesha express kwa tumeelewa.
Tumeelewa.
Na Mimi Mars bado naogopa sana sababu wakikuona na kutakataka sana ni unaona sasa nikimwambia ataona kama ndo vile tena nini.
No. Amna wala, kwa sababu yani kwanza ni watu ambao tayari wameshatangulia, nadhani wako mbali zaidi kuliko mimi nilipo katika sanaa. Kwa hiyo ni ile heshima tu, unajua utaanzaje kumfuata mtu kama huyo. Alafu sometimes unawaza tu ile personal space. Unajua kuna watu wengine wanakufuata tu, hey, Mix, lakini sometimes kwa mtu ambaye anaelewa anahitaji kuelewa kwamba ile sio njia ya kumfuata MX. Lakini sasa hiyo njia nyingine sasa ndio hiyo. Ndio maana wengine wanajitoa tu fahamu, wewe jamani, wewe mimi na nyimbo yangu sikiza nini hivyo unajua, but kuna ile boundaries kidogo. Kwa hiyo nahisi ndio hicho kinachonipa uoga.
Mimi Mars, una cha mwisho cha kutuambia labda?
Asanteni. Na pia naomba msikilize X kwa nguvu zaidi, na kama kuna mtu anataka kumrushia dedication ruksa kabisa, lakini kwa kukanusha maneno sijatumwa na mtu.
Haya, tunazungumzia X ile, usikilize XXL zaidi, au sio bana?
Extra, extra large.
I know we make you want to get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.